Baada ya kuwepo kwa kadi ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Gharib Said Mohamed GSM, kadi hiyo imeeditiwa na mashabiki wa klabu ya Simba, kwa maana wamesema karibu Gharib Said Mohamed kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Haji Manara ameweza kuchukulia hoja hiyo na kuwajibu kwa kusema kuwa always Makolo, mnapenda vitu vya kutengeneza na kuedit edit mambo, hasa mkiwa mmepoteza ajenda kujadiliwa hususani huku mitandaoni. Mna edit kisha mnafanya makosa katika editing zenu, yaani hata jina mmekosea. Batawahedi anaitwa Garibu sio Garibu, ni majina tofauti na yenye maana tofauti kabisa, lakini kwa kuwa nyie ni mazezeta na mambombombo, mna edit bila hata kujua ya tofauti, kisha mmeenda mkafanya makosa mengine ya huvyo. Garibu wenu wa michongo kadi yake imetolewa 2017 ila kajiunga mwaka 2007. Kuku nyie, njooni kwetu tuwafundishe propaganda kama hizo. Okay, kwamba kwa mfano iwe kweli hamjaedit nyie mnapata faida gani? Au Young Africans wanapata hasara gani? Uwanjani mnapakatwa na makombe yapo huku Thuma Ndengeresi. Nao mmeacha hekaya zenu za buga, huwa analia chooni manunduka mkifungwa, nao mmekuja na takataka nyingine. Hangaikeni na OKWA huko, kawaambia viongozi wenu. Hangaikeni na OKWA huko, kawaambia viongozi wenu wanapanga lineup za timu lenu la mpate mpataye. Kwanza kadi mbaya kama kadi ya kliniki ya Nyantinde Hospital, badilisheni kadi hiyo Gastadia. Mkome kumwediti tajiri wa mpira huyu kanyooka, hakuna chupri chupri hapo. Hayo ni maoni kutoka kwa Haji Sunday Manara ambaye ametolea ufafanuzi na kuwasema wale wote ambao wamehusika katika utengenezaji wa kadi ya mwanachama kwa GSM kuwa ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kadi hiyo imeandikwa jina la Gharib Said Mohamed, kadi namba 6032, mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe ya kujiunga ni tarehe 3 mwezi wa 6 2007, ikiwekwa pale sahihi yake, lakini pia kwamba kadi hiyo imetolewa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2017.